Karibu katika makala inayomhusu Adolf Hitler. Amezaliwa nchini Australia mnamo Aprili 20 mwaka 1889 na akiwa na ndugu watano, ingawa kati yao ni dada yake Paula pekee ndiye ameishi mpaka kufikia umri wa utu uzima, wengine wote wakafariki mapema. Kwa upande wa mke wa pili wa baba yake amekuwa na ndugu wawili ambao ni Alois mdogo na Angela ambao wameishi katika familia ya mzee Alois baada ya kufa mama yao. Kuhamishwa kwa baba yake mara kwa mara kumemfanya Adolf kusoma shule za msingi tofauti tofauti kati ya mwaka 1895 hadi 1899, kwani wazazi wake wamekuwa watumishi wa forodha ya Australia, mzee Alois Hitler na mama yake Clara ambaye akiwa ni mke wa tatu wa Alois. Mnamo mwaka 1900 Adolf akasoma sekondari hapo mjini Linz, ingawa hakufaulu na ikampasa kurudia madarasa mawili. Miongoni mwa masomo hakuyapenda Adolf ni somo la dini, lakini akavutiwa sana na somo la historia pamoja na jiografia, ingawa baba yake amempiga sana kwa kipindi hicho akifeli. Baada ya mzee Alois kufariki mwaka 1903, mama yake Adolf akamhamisha shule ingawa ikashindikana na kurudi kuishi na mama yake. Mwaka 1906 Adolf akapeleleza nafasi za kusomea uchoraji na mpaka mwaka 1907 akapeleka maombi katika chuo cha sanaa mjini Vienna, lakini ikashindikana. Ikambidi kurudi nyumbani baada ya kusikia mama yake anaugua na ugonjwa wa kansa. Akamwangalia mama yake pamoja na nyumba mpaka kufikia kifo chake Disemba mwaka 1907, ingawa jitihada za kumtibia zikafanyika sana na Daktari Edward Bloch ambaye ni Myahudi, lakini Mungu akampenda zaidi. Lakini wakati akiishi katika mji wa Linz akapata kusikia habari za chuki dhidi ya Wayahudi na dharau dhidi ya mataifa ya Waslavi ya Ulaya. Ni msanii asiyefaulu. Akajaribu tena kuomba na kupata nafasi kwenye chuo cha sanaa hapo Vienna, lakini ikashindikana. Wakati huo baada ya mama yake kufariki, akaendelea kutumia urithi pamoja na pensheni ya ujane wa mama yake kuanzia mwaka 1908 hadi 1913. Kumbuka wakati huo Adolf Hitler amevutiwa sana na opera za Richard Wagner kuliko siasa. Septemba mwaka 1913 akapata kuhudhuria mkutano wa chama kidogo kilichojiita Chama cha Wafanyakazi wa Jerumani DAP. Baada ya kushiriki katika majadiliano, Adolf akakaribishwa kujiunga na chama hicho. Baadaye akaomba kibali kwa mkuu wake wa jeshi na kufanikiwa kuwa mwanachama wa 55 wa chama hicho. Hii ni baada ya kujiunga na kuchaguliwa na viongozi wake kufuatilia siasa. Akateuliwa kuwa katibu mwenezi wa DAP na kuonekana kupinga usoshalisti na ukomunisti hadi kupelekea chama hicho kupokea zawadi kutoka kwa matajiri mbalimbali baada ya kuonekana Hitler ni mwenye kipaji kikubwa cha kuhubiri. Kufikia Februari, DAP kikabadili jina lake na kuwa chama cha kizalendo kisoshalisti cha wafanyakazi wa Jerumani NSDAP. Hadi Aprili mwaka 1920 Adolf akatoka katika jeshi baada ya kuwa mwenye kulipwa kupitia njia ya kuhubiri. Haikuwa hivyo tu, sifa zake kama mhubiri zilijulikana kote Munich na ikapelekea kuanza kuwasiliana na wanasiasa mbalimbali huko Berlin. Makala hii imesomwa na kuandikwa na mimi ndugu yako Isa Kisuguru.